Mie kitu ambacho naweza nikaongea kwanza. G3 oye.
Sikuwa na papara yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa nimejiamini ubingwa utashuka nyumbani tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sisi kama Sadi TV tumetua katika viunga vya sherehe ambapo wanafanyika sherehe kabambe kabisa baada ya kuweza kushangilia ubingwa wa G3 Sport League daraja la pili, ambapo kunalo vibe la kutosha sana. Sisi kama Sadi TV tukasema kwamba hatuwezi kukuacha mbali wewe mtazamaji wetu, ili tuweze kuwa karibu na wewe ambaye upo mbali na mazingira haya, ili uweze kujihisi fahari kwamba upo karibu kabisa na upo katika eneo la tukio. Nikwambia mwaka jana, nikukumbushe tu kwamba baada ya ushindi kujitwalia ubingwa walikwenda kutoka na vibe la pikipiki zaidi ya 800. Kwa hiyo kwenye sherehe hii mimi na wewe yetu macho kuweza kuhakikisha tunatoa idadi iliyokamilika kusema kwamba vibe la mwaka huu au la mwaka jana lipi baba lao au vipi bwana? Naitwa Kishua East African Boy Choche Bra. Nyuma ya kamera bwana akazingatia kiongozi wetu ambaye asababisha Sadi TV inang'aa, Sadi TV ina shine kila day au vipi bwana? Nakwambia watu wapo wengi sana, tutakwenda kupata wasaa wa kuweza kuzungumza na mashabiki wa G3 Sport. Bwana wamevalia jezi kuhakikisha kwamba udhamini upo mbali tu na zile za kusema kwamba jitihada wakiwepo kwenye pitch, lakini pia hata udhamini upo pale ambapo wanakuwa wamechukua ushindi, basi watu wanakuwa ni wengi kuweza kusupport timu yao, timu ya nyumbani G3 Sport. Mwaka jana bwana tulivibe sana, tulizungumza na mashabiki mbalimbali kuweza kuelezea furaha yao ipoje, lakini leo hii hapa tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa G3 Sport au vipi bwana? Naanza na majirani bwana, majirani hawana baya. Tunaanza na huyu. Habari yako?
Nzuri.
Mzima? Tunakufahamu wewe ni shabiki wa R1 Sports Club ya mabingwa. Leo hii hapa upo huko kwa jirani, kuna nini?
Bajirani. Hata kama bako na bali ni kodi.
Walikukodi. Sawa, hebu elezea, jaribu kuelezea furaha yako baada ya G3 Sport kuchukua ushindi.
Furaha yangu.
Uelezee kidogo.
Nielezele.
Ielezee.
Mie kitu ambacho naweza nikaongea kwanza. G3 oye. G3 Sport. Unaona? Aba nabapendaka kwanza.
Au kwa sababu ndo jirani labda pengine una mchumba. Au kwa sababu ndo jirani labda pengine una mchumba.
Mzee. Hapana. Sina muyumba eti muyumba. Sina mchumba.
Lakini wewe unajisikia vipi baada ya G3 kuibuka na ushindi?
Yey. Na ungwete nilo pale weto ere.
Kweli. Lakini una hakika ukishinda watakuja kama ulivyokuja?
Yeah, abo kwa kiba banakosola, banakosea. Banaendaka.
Bwana ni mzee shabiki wa R1 Sports Club. Sasa bwana amekwenda kwa show love kwa mashabiki wa G3 Sport. Tuko na bimdada hapa, shabiki kindakindaki wa G3 Sport. Vipi hali dada?
Poa.
Mzima? Hebu jaribu kuangalia huko. Watu wanataka wakuone. Unaitwa nani kwanza?
Beatrice.
Shabiki wa G3 Sport. Kwa haraka haraka, hebu angalia kule. Kwa haraka haraka. Sawa. Tunataka tufahamu kidogo na uielezee kwa ufupi furaha uliokuwa nao baada ya G3 kuchukua kombe.
Yaani na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa muda mrefu.
Kweli. Ukipewa nafasi ya kuweza kuzungumza neno lolote, kipi unaweza kutuambia?
Mimi nimeshukuru tu kwa kuchukua hii kombe kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Ni wengi ambao wanatamani kuchukua kombe lakini wanashindwa.
Labda wasiwasi wako kwenye game ile pale ya jana ulikuwa upo wapi?
Mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu naamini timu yangu ipo vizuri.
Bwana shukrani.
Haya.
Bwana tunahakikisha tunazungumza na wadau wote wa michezo, au sio bwana? Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mbona kinyonge afu isitoshe mmechukua kombe mnalo nyumbani?
Mimi siwezi nikawa kinyonge maana tuna ushindi tayari.
Bwana hebu kidogo utuelezee.
Namna unavyojisikia kwanza baada ya kuwa unatamba na kombe liko nyumbani.
Najisikia furaha sana.
Kweli.
Ya.
Jana mechi ya jana kuna namna mlitanguliwa kwa bao moja. Wasiwasi wako ulikuwa wapi?
Wasiwasi wangu, mimi sikuwa na wasiwasi maana nilikuwa na uhakika tu atagomboa na kuongeza.
Kweli. Unawapa pongezi akina nani kwanza? Kamati ya wachezaji.
Kamati pamoja na wachezaji, maana kila watu wamefanya nguvu kwa nani, kwa nafasi.
Naitwa nani?
Naitwa Nyesi.
Shukrani sana.
Sensa 60 mzima.
Mzima.
60 kama kawa mwanangu.
Kama kawa lakini. Bwana anataka hawa bwana ni kamati ya kuhakikisha kwamba watu wanadoda.
Yaani watu wanatoka vizuri na wamotare wanalipwa vizuri,
Bwana anataka ujaribu kuelezea furaha yako kwanza. Hela zipo.
sio zipo nyingi, yaani hela zipo nyingi nyingi.
Pesa zipo, zipo tena kwa sana tu. Kama unavyoona wa bodaboda wote hivi wanavyolipwa, ina maana pesa zipo.
Kuna namna, kuna mabodaboda hapo wanasema kwamba bana mimi kweli
89. Pikipiki 389, kila boda moja ni 4,000. Piga hesabu mwenyewe, chukua calculator.
hela imeenda, hela imeenda.
Au sio mwanangu?
Ulikuwa unasema kuna bodaboda wamefanyaje?
Kuna wengine wanalalamika kwamba bwana mpaka sasa hivi hatujapewa haki yetu.
Hamna, wenyewe wasubirie tu, pesa zipo, wasio na wasiwasi. Vijana wapo watakao wahudumia pesa zao na watazipata bila shida.
Labda kwa utaratibu wa kwamba mabodaboda pesa zao mnafanyaje? Maana anaweza kujikuta umempa huyu afu anazunguka nyuma anaenda tena kuchukua.
Hapana, hawezi wakarudia kwa sababu tayari sisi kama kamati tumekamata plate namba zao. Ina maana kurudia tena kuja kuchukua pesa zingine hapa, hiyo haiwezekani.
Kwa mnachozingatia ili apewe hela, plate number tumeisi.
Plate namba tunayo tayari sisi.
Asante sana. Labda nikuchosha kidogo, jaribu kuelezea furaha yako baada ya kuchukua ushindi na ubingwa.
Mimi kwa furaha, kwa kweli tunayo furaha kubwa tena kubwa sana. Kwa mara ya tatu sasa mfululizo tumechukua kombe hili la vijana hawa daraja la pili. Tuna furaha nyingine ya wanawake wa kijiji hichi kuchukua kombe la wanawake. Tuna furaha ya tatu ya kutoka tena washindi watatu katika kombe la GRS Cup. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kwa kuitangazia kwanza kijiji chetu na ikiweza kujulikana kwa mataifa yoyote pale walipo ulimwenguni pote pale walipo Wakongomani wote na makabila mengine na watu wengine na nchi zingine zote huko.
Kuna namna mnajiamini sana G3 Sport. Nini siri?
Siri ya mafanikio tunaijua sisi kama kamati pamoja na wataalamu wetu, wachezaji tunaowaamini na tunaowasajili kuja kuitumikia kijiji chetu hichi.
Kuna namna nguvu ya ndumba ile mitishamba ile.
Hatuna ndumba, bali ni nguvu zetu sisi wenyewe tu. Tunamwomba Mungu kila siku. Sisi tunachokiamini hapa ni Mwenyezi Mungu anayetupa uwezo wa kuweza sisi ili tuweze kufanya vizuri na kuleta makombe katika kijiji chetu hichi na kuweza kuhamasisha na kuwaaminisha wanajamii wa kijiji hichi kwamba sisi kama kamati pamoja na wanakijiji kwa ujumla uwezo huo tunao.
Kweli. Support ni kubwa. Hebu waage wadau wanaokutazama na wajuze kwamba unaitwa nani na wewe ni nani kwenye timu.
Mimi kwa majina naitwa Kisubi Mulanga. Mimi ni mkaguzi wa timu ya G3. Isitoshe vile vile tena mimi ni the cluster wa kijiji cha G3. Isitoshe vile vile mimi tena ni katibu wa kijiji cha G3.
Bwana vyao vimejaa. Shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, namuona mchezaji bwana, hao ndo walopambana.
Tunataka picha.
Mpaka unaona sasa hivi kuna vibe hapa. Ni wachezaji.
Full vibe.
Vipi hali kwanza?
Ah, safi kwema.
Kwema sana bwana, kidogo ya kutuelezea furaha yako baada ya kuchukua kombe hili hapa tupo nalo ndani.
Yani niseme kwamba nina furaha nyingi sana, ise nina furaha sana, yani full vibe. Full vibe kabisa, na furaha yani isio na kifani kabisa.
Kweli.
Kweli serious.
Bwana, unavyoona wadau mashabiki wamejaa hapa.
Yani
Kwa upande wako una kitu gani ambacho unakizungumza?
niseme kwamba kwa upande wangu kwanza furaha nayo sana nyingi sana.
Aha.
Kwanza yani niseme kwamba sijui nisemeje kwa upande wangu, ila na furaha nyingi sana, alafu ninavyoona wadau na wafurahisha kwa upande wangu mimi sasa.
Asante bwana. Asante. Baada ya dakika 5 tu pap G3 Sports tayari mmelala. Wasiwasi wako ulikuwa wapi?
Nilikuwa nishakuwa na hofu kabisa, serious. Nisiwe mnafiki. Nilikuwa nishakuwa na hofu. Baada ya dakika 5 tukawa tumepigwa bao, alafu bao lenyewe la kizembe sana kivile. Dogo leta kwanza hilo hapo nilionyesha. Nilionyeshe huko.
Bwana kombe lenyewe ndo hili hapa.
Kombe lenyewe ndio hili hapa.
Bwana, usiseme kwamba tunaongea bei na mbuzi ambayo yupo kwenye gunia.
Ya.
Mwali wao huyu hapa. Bwana, unajisikiaje? Umeshika kombe bwana, mlipambania.
Nimeshika kombe. Yaani kwa mara ya tatu niseme nimeshika hili kombe.
Kinachowapa nguvu nyie, kuna ile mizizi mnaamini kule au ndo ubora tu?
Amna, ni ubora tu wachezaji, sio mizizi. Mizizi hatuamini sana kibili. Ila hatuamini mizizi.
Mbona kuna namna zipo za ndani ndani, niliambiwa kwamba wachezaji wa G3 bwana wasipoaminishwa kwamba kuna mizizi ipo nyumbani hawachezi mechi kabisa.
Ni ubora tu wachezaji. Amna, nakwambia hivyo, anakuongopea. Anakuongopea kabisa. Sisi tunaamini tu ubora wa wachezaji, wachezaji wote wako bora kabisa, ni wazuri, wapo kwenye kiwango. Mizizi ipo, lakini siwezi nikahakikisha sana na siwezi nikaaminia mizizi sana, maana hatuioni. Ni mambo kwanza ya giza, so ushajua tena gizani huwezi kaona cha gizani. Vitu kama hivyo.
Bwana nilishika kidogo. Bwana, kombe la G3 Sport bwana, hili hapa.
Asante sana.
Bwana, waambie kwamba unaitwa nani na unawaaga.
Mnaliona hapa. Huyu hapa anaongea sasa hivi anaitwa John Deje Maziwa, aliyetetelea kijiji cha G3 kama mabao 2-1. Asante sana, shukrani sana Sadi TV.
Shukrani, shukrani, safi sana.
Asante.
Bwana, nyuma ya kamera nipo naye kiongozi wetu bwana. Anahakikisha leo hii hapa wadau wa mpira au wadau wa michezo mnavaibuka popote pale mlipo. Ina maana ukiwa United States of America, Australia, Canada, vibe ni sana. Mabodaboda hapo bwana, tuzungumza nao kidogo bwana, kupitia ushindi wa G3 Sport bwana, wenyewe wanajisikiaje? Vipi hali?
Fresh brother.
Mzima?
Mzima.
Bwana, ushachakaa vibaya sana.
Kama kawaida.
Bwana, G3 Sport wamechukua ushindi mwanangu. Kwa upande wako kama bodaboda, unafurahi kwa sababu umepata abiria, unafurahi kwa sababu wamepata ushindi?
Kijiji chetu kwanza kini furaha mbele kwa mbele.
Furaha yako unaweza ukaielezaje?
Yaani sio kitu cha kuelezea tena. Yaani iko zaidi ya furaha tena.
Au sio? Bwana Piskali hapa. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Bwana Kiza au nani tena?
Kiza.
Sawa bwana, tunakufahamu wewe ni shabiki wa G3 Sport. Kidogo ya furaha ujaribu kuielezea.
Yaani mimi nimesikia raha tu si kuchukua kombe, maana tutoka mbali. Walitusaidia tukafika hapa kwa kuchukua kombe. Yaani na furaha kweli.
Alafu wanawake tena msimu huu tu wamechukua kombe.
Huu msimu tumejamii kucheza wetu tu mpira wetu.
Mnajiamini kwa lipi nyie?
Kweli.
Hamna vitu vya ushirikina, maana mabibi ni wengi labda.
Hapana.
Kweli. Asante bwana. Wapo madada tumezungumza nao na mama huyu hapa. Haya sawa bwana, dadangu huyu hapa. Vipi hali dada?
Safi.
Mzima?
Mimi safi kabisa.
Umeenea kwenye pikipiki dadangu. Sawa, wewe shabiki wa G3 Sport. Bwana, nataka ujaribu kuelezea kwa uchache tu furaha yako uliyokuwa nayo.
Yaani furaha yangu ni kubwa sana. Na furaha sana.
Kweli. Wakuitwa nani?
Dorcas.
Sawa, baada ya dakika 5 tu G3 amefungwa. Wewe namna kipindi kile goli limeingia ulijisikiaje kama shabiki?
Nilijisikia vibaya.
Matarajio yako na matumaini yalikuwa yapoje?
Yalikuwa kama nitatofunga.
Kweli.
Ndio.
Hivi laiti kama jana mngeukosa ubingwa, lawama zingekuwa kwa nani?
Hamna angepewa lawama kwa sababu wachezaji walicheza vizuri.
Kweli eh? Wakumbushe jina na waambie kwamba tutakuona wapi baadaye.
Mtaniona G3 baadaye.
Kweli. Sawa bwana, kama kawaida tumezungumza vya kutosha mashabiki, maana siwezi kumaliza, maana burudani vitu vinaenda kwa nini? Kwa vibe. Bwana Spop OG.
Oza.
Bwana G3 amechukua ubingwa mwanangu.
Ya kama kawaida yetu.
Kidogo ya kunielezea namna unavyojisikia.
Mwanangu na leo mwanangu mimi na furaha sio kwa na mfano.
Kweli.
Kweli live.
Bwana ulijisikiaje pa?
Pale nilipofika. Kwa hiyo nilifika pale kwanza uwanjani pale tumepigwa moja. Nikaulizia oa, vipi hapa? Eti tumepigwa moja mwanangu. Oa, nikaanza kuchizika mwanangu. Sikuelewa. Nikaanza kuchizika. Ila mimi kukaa mwanangu kama dakika 15 tukajaza oa.
Bwana vibe sana.
Oa ikapanda.
Bwana, kuna watu wanasema hivi, G3 bwana, msipomwacha bibi au babu nyumbani hamwendi kwenye mechi. Yaani ina maana mna believe sana kwenye viungu vile.
Na mwanangu hapo sio kweli. Kwanza kabisa mwanangu mpira ni kipaji.
Kipaji.
Wakielezea kuhusu viungu mwanangu, kwanza kabisa dawa haichezi ila mchezaji ndo anacheza. Mpira ni kipaji.
Au vipi?
Live.
Kwa G3 amejaliwa kipaji cha kupiga kabumbu.
Hiyo ni kweli.
Kweli?
Kipaji sana.
Bwana, wakumbusha jina afu waelezee kwamba leo ni siku ya namna gani kwa namna unavyoitazamia.
Oa. Mwanangu, yaani leo siku ya leo inaitwa Maelekezo Day. Ndio siku ya leo. Yaani wale majamaa tumewaelekeza wa mpira wanatakiwa kucheza hivi.
Mchawi muda walipapalika sana.
Oa mchai muda tano maelekezo. Tumewaelekeza wale majamaa.
Au vipi?
Kwa hakika.
Bwana, sana shukrani sana mwanangu.
Kama kuna uwezekano nilikuwa naomba picha moja na masista hapo.
Utapiga picha.
Uwezekano upo kama
Utapiga picha. Leo ni siku yenu, mtapiga picha. Haya bwana. Watu ni wengi. Au vipi bwana? Watu ni wengi. Rudi kidogo. Watu ni wengi, watu wamechakaa, ina maana watu wamepambana kweli kweli. Habari yako dada?
Mimi huyu.
Vipi?
Hata kuniojioji.
Vipi? Mnaboa, mmechukua ubingwa nyie.
Nani tufanye sasa, tufanyaje? Tufanye aje?
Mmechukua ubingwa.
Tufanye.
Huwezi kukataa kuongea. Wewe vipi?
Sitaongea mwana, sitaongea.
Haya.
Oni peka samuka huko.
Ndio nataka uongee mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Siku za nyuma tu kidogo mmechukua kombe wanawake. Wanaume wameleta kombe nyumbani. Nani wa kumtambia?
Tutatambia majirani.
Sawa, labda kwa upande wako jaribu kuelezea furaha uliyokuwepo nayo kwa muda huu.
Ya lakini zero bwana.
Jaribu kuielezea kwa uchache kidogo. Na wewe vipi bwana?
Furaha.
Bwana wanazingua. Kuna vibe ni pamoja na wachezaji ambao walitokwa jasho, maji na damu kuweza kutafuta ubingwa. Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Bwana, sasa hivi una vumbi.
Ndio, na sherekea kombe, na sherekea.
Siri ya mafanikio ya G3 Sport ni nini?
Ni kujituma kwa kamati pamoja na wachezaji, maana tumeandaa na tulikuwa na lengo kuchukua kombe, ndio maana.
Sawa bwana, baada ya dakika 5 tu hatujakaa sawa, G3 tayari mshakula bao. Kwa namna mlivyoona kwamba goli limeingia kwa upande wako kama mchezaji, ulijisikia vipi?
Wenzetu walikuja na kukamia sana, walitumikisha zile dakika 15 kwa kasi ili wapate goli la mapema. Ila na sisi tulipowasoma tu tukajituma, tukaona namna gani ya kutoa goli na kuongeza goli la pili.
Lakini kuna namna labda ulipoteza matumaini kusema labda mbona kama moto mkali hivi?
Hamna, sisi ni wachezaji, tulikuwa na tumaini tutatoa goli na tuongeza goli la pili.
Kweli. Kuna namna wanasemaga hivi, G3 Sport wasipomwacha babu au bibi nyumbani, game kula iendi sawa. Hivi ina ukweli ndani yake?
Hamna, wachezaji kwanza, maana sisi wachezaji ndio tunajituma kwa kuleta matokeo. Haya ni mambo ya nje, ila wachezaji ndio wanatumika kazi yao kwa kuwapatia wengine ushindi.
Kwa namna, maana juzi juzi tu wanawake wameleta kikombe ndani huku. Na nyie mwaka jana tu mmeleta kikombe, mwaka huu tena kuna kombe. G3, kuna siri gani iliyojificha wadau hawajui?
Juhudi, tuna juhudi na tuna nia ya kitu ndani yetu. Maana kama kamati imetutuma twende tufanye kitu, na sisi tunajituma kwa kuwaletea kile ambacho ametutuma. Ndio maana
Wenyewe ni wafanyakazi mnatumikia kijiji.
Hiyo ni kweli.
Bwana, nataka uongee na wadau, waambie wewe unaitwa nani, lakini pia watarajie nini msimu ujao au ligi inayokuja.
Kwa majina mimi naitwa Sokolo Bini Asq, ndio jina langu almaarufu Asq. Maana jina la Sokolo aso maarufu sana. Ukitaka kunipata niite Asq mapema
Choma nyama.
Choma. Sasa nataka niwajuze kwamba ligi inaanza tarehe 26, tuko uwanjani. Nawaambia tena kwa mapema, ushindi ni wetu, kombe ni lazima tena tutashusha.
Tutashusha wadhamini.
Ni lazima, maana tunawafurahisha na wao watajituma kwa sababu yetu.
Kweli.
Ndio.
Bwana, sherehe hii hapa. Laiti kama jana msingechukua ushindi, wonge lawama zako zingekuwa kwa nani?
Kwa upande wangu mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kufunga na kudroni. Ila mechi kama finali drone haikuwa inapatikana, maana mkidroni lazima mwende kumatuta. Na mkifika kwa matuta lazima mshindi apatikane. Kwa upande wangu ushindi ungetokea muda wowote ule. Mimi sikuwa na matumaini ya kupoteza mechi.
Hivi hakuna namna ulisema kwamba bwana tukifungwa hapa msaliti yupo nyumbani kule?
Hamna timu yetu Hamna timu yetu haipo hivyo.
Mnakimbilia. Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Bwana, niko na brother The Bass. Au sio bwana? Hao ndo wadau wa soka bwana. G3 Sport. Waga wana vibe vipi hali kaka?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Umejaa sana afu tena shangwe liko ndani.
Yaani nafurahi sio na kifani, yani leo siku ya leo nimefurahi sana timu yangu kuchukua ubingwa. Kwa maana ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye kamati na sasa hivi nimefanikisha kuchukua ubingwa yani. Yeah.
Kwa upande wako tukikwambia bwana ujaribu kutuelezea furaha ulionayo kwa uchache, ni kipi unaweza kutuambia?
Yaani furaha yangu mimi yani sidhani nitaielezea kivipi. Kwa maana leo nina furaha ambayo haiwezi kaelezeka yani. Unasikia?
Furaha kuna raha ndani.
Yani haiwezi kaelezeka yani ndugu yangu. Kwa maana furahi sana siku ya leo kuanzia jana na leo hadi na siku zingine zitakazoendelea yani.
Mpaka kombe tulisahau.
Yani nitalisahau yani. Furaha ambayo ninayo leo siwezi nikaielezea yani. Yeah.
Bwana, tunataka tufahamu kuna zile ambazo mtaani zinakuwa zinazungumzwa kwa sababu ligi iliyopita Wanaume wanasema kwamba mmechukua kombe kwa kubebwa sana. Hii hapa mmechukua tena. Maneno ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba G3 Sport bwana, wasipomwacha bibi au babu nyumbani mechi ichezeke, na maana mnaamini sana kwenye masuala ya mitishamba hivi, ina ukweli ndani yake?
Yaani mimi naweza nikaongelea hiyo sio ukweli, kwa maana nina wachezaji ambao ni marijari yani. Kwa maana wachezaji wangu wanajituma sana, ambao wanajua boli, yani wanajituma yani kiufupi. Kulingana na taarifa za watu ama habari ya watu ambao wanaongelea eti tunategemea sana ama tunabebwa, hamna. Nafikiri watu wenyewe wamejionea sasa hivi. Kwa maana leo tumeonyesha nguvu zetu zilipo. Na hata hivi ligi ambayo inayokuja tena tuna uhakika wa kuchukua ubingwa tena.
Mnaandaliwa wenyewe.
Yaani hii ni ya kwetu, sio home, hii ni lazima tunaichukua tena.
Sababu Debazi bwana yupo kwenye kamati, lazima ushindi
upo.
Bwana, tunataka tujue kwamba laiti kama jana mngeupoteza mchezo, kwa sababu baada tu ya dakika kadhaa tu za mwanzoni kabisa tayari mpo kwenye kichapo. Kwa namna ulivyoona goli linajaa pale, kweli matumaini ya kuchukua kombe yalikuwepo kweli?
Yaani naweza nikasema ati hiyo ilikuwa ni bao la mapema kabisa, lakini nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu naamini timu langu, naamini wachezaji wangu. Kwa sikuwa na papara yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa nimejiamini ubingwa utashuka nyumbani tu.
Kweli.
Yeah.
Wanawake bwana wameleta tu majuzi kati. Hii wanaume hivi wanawake sio walikuwa wanawatambia hivi usema kwamba na nyinyi mchukue sasa.
Hamna, hiyo ni kawaida yetu. Hivi tunajipanga tena tuchukue hii nyingine, alafu watoto wetu daraja la tatu na wenyewe watachukua tu.
Bwana, matambo ya washabiki wa G3 bwana siawezi. Nataka uwakumbushe jina kwamba unaitwa nani, lakini pia ujaribu kuwaelezea kwamba siku hii ni siku ya namna gani kwa upande wako.
Yeah, mimi ningetaka kuwaeleza watu wajue kwamba mimi ni nizamu wa timu. Waga naitwa Hussein Mtambala Debaze. Ndio jina maarufu, naishi kwenye kijiji cha G3, cluster ya kwanza, plot ya 13. Kwa ningetaka kuwaelezea msikaliri maneno ya watu, yani kiufupi. G3 ni timu ambayo inajiweza, ina wachezaji, ina kamati ambayo inajielewa na mashabiki wake wanajituma sana ili timu yao iendelee mbele. Kwa ndio hivyo.
Shukrani sana. Bwana, kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho bwana. Ni kiongozi wangu nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba burudani unaipata popote pale ulipo, ukiwa nje ya Tanzania au nje ya Afrika, uhakikishe kwamba unaiona kama kempu iko hapa. Sasa hivi bwana, dunia ni kijiji tu mkononi kupitia simu yako. Tuna vibe Sadi TV, hatuja kuacha kwa sababu tuna imani kabisa kwamba wewe ni moja kati ya mafansi wetu ambao unapenda sana kufuatilia taarifa za hapa nyumbani. Niseme tu ni East African Boy Choche Brown wakishua zela mipasho zela maelekezo nimeelekeza, niseme tu ndo bye kabisa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.